Kilifi wamewataka viongozi wa kisiasa nchini kushiriki mazungumzo ili kutuliza joto la kisiasa. Viongozi hao wakiongozwa na askofu wa kanisa Katoliki wa Malindi Wilbard Lagho wamesema kuwa joto la kisiasa linaloshuhudiwa nchini huenda likazidi kuleta misukosuko kwa Wakenya iwapo hakutakuwa na njia ya mazungumzo.
Changamoto kubwa tulionayo Kenya ni kwamba mashauriano ya hapo awali hayaonyeshi manufaa na faida yake. Sasa watu wameingia uoga kwamba je, kama dialogue zilizofanyika mwanzoni hazikuleta matunda yoyote, je, hii itakuwaje?
Mazungumzo muhimu ya amani na maelewano yafanyike kwa vitengo vyote. Wito wa ushauriano kama viongozi wa kidini tunaunga mkono ifanyike kwa haraka, tupate sulhu ya haraka ya kudumu kusukuma taifa letu la Kenya na serikali katika ufanifu mzuri tunaotaka.
Kenya inataka haki iongozwe na haki na katiba. Sasa kama mtu atajitokeza aseme kwamba nitaiba kura ili fulani na fulani abaki, sasa kila mchezo una sheria zake. Kwa hivyo wale wanaosema wataiba kura si salama kwa.